Shabani Mloo, viongozi, mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, katibu wa jumuiya na mwenyekiti wa jumuiya wazee taifa, msikilize habari inayotokea kwa Chama cha Wananchi CUF, naibu akiongea na nyinyi muda huu na sahihi kuagea taarifa nini kinachojiri na nini kinachoendelea katika ofisi za Chama cha Wananchi CUF. Karibu Mheshimiwa Naibu. Hao ndio wanahabari walioingia katika ukumbi huu wa Hamisi Shabani Mloo kuja kukusikiliza kwa yale ambayo uliowaitia katika muda huu. Karibu Mheshimiwa Naibu.
Asante sana, asante ndugu waandishi wa habari, karibuni sana tena kwa mara nyingine kwenye ukumbi wetu huu wa Shabani Hamisi Mloo. Tumewaita tena leo kama ilivyokuwa ada kwa chama chetu, tunapokuwa na taarifa basi kuweza kuwasiliana na nyinyi kuweza kufikisha ujumbe kwa umma. Awali ya yote kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kwa wazima na salama, na leo tumeweza kukutana kwenye ukumbi huu. Lakini pia nitumie fursa hii kuweza kuwapa heri ya mwaka mpya mwaka 2023. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwenye mwaka huu tuweze kuwa wazima na salama na tuweze kufanikisha malengo yetu ya mmoja mmoja, lakini pia malengo ya nchi kwa ujumla. Kuna wenzetu ambao tulikuwa nao katika mwaka uliopita, mwaka 2022, walitamani na wenyewe pia wangekuwepo kwenye mwaka huu tungekuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi kuendelea kuishi na tumeweza kuuona mwaka 2023. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu, lakini pia na kujipongeza kuweza kuuona mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mnafahamu, kila mwaka unapofika taasisi ama mtu unakuwa na malengo. Unakuwa na malengo ya kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huo kuna mambo unaweza kuyafikia. Tulikuwa na mwaka 2022, tumeweza kuwa na malengo ambayo tulitamani kuyatimiza katika mwaka 2022 kwa malengo ya kisiasa, lakini pia malengo ya kiuchumi ndani ya vyama vya siasa, lakini pia kwa nchi kwa ujumla. Kwa siku ya leo, pamoja na mambo mengine, kubwa zaidi ilikuwa tunataka kuwakumbusha na kuwaomba Watanzania kwa ujumla kuendelea kukiunga mkono chama chetu, Chama cha Wananchi CUF, kiweze kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2024-2025 na tuweze kutimiza malengo yetu ya kuweza kuchukua hatamu za dola. Kama mnavyofahamu, tuna karibu miaka 6 sasa shughuli za kisiasa kwenye taifa letu zilikuwa kama zimepigwa kufuli. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutanabai na kutambua kwamba kuna umuhimu wa kufuata sheria na katiba ya nchi yetu. Vyama vya siasa kwa takriban miaka 6 tumekuwa hatufanyi mikutano ya hadhara. Tumekuwa hatufanyi mikutano ya hadhara baada ya zuio lililokuwa limewekwa na rais aliyekuwa amemtangulia Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya kupiga mayowe na kelele kwa muda mrefu, na chama chetu kupitia mwenyekiti wetu wa taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mara kwa mara amekuwa akiongea na waandishi wa habari, akiongea na Watanzania kwa ujumla, akiongea na mabalozi wa mataifa mbalimbali ili kuweza kushinikiza kuondolewa kwa zuio la mikutano ya hadhara. Na leo hatimaye Mheshimiwa Rais ameweza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa 19 Ikulu Dar es Salaam, na pamoja na mambo mengine kupitia kikao kile Mheshimiwa Rais ameweza kuondoa zuio la kufanyika kwa mikutano ya hadhara. Naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF. Tupo kwenye kipindi cha uchaguzi wa ndani ya chama. Tumekuwa tukifanya uchaguzi ndani ya chama tangia mwezi Mei mwaka jana, na tunatarajia kukamilisha uchaguzi wetu wa ndani ya chama mwaka huu 2023 ifikapo mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii pia ya kuondolewa kwa zuio la mikutano ya hadhara, ni vema wanachama wetu sasa wakajenga hamasa kuhakikisha kwamba mikutano inaandaliwa kwenye ngazi ya matawi, kwenye ngazi ya kata na wilaya, na kuweza kuwahamasisha Watanzania kuendelea kukiunga mkono chama chetu. Watu walikuwa wamekata tamaa na shughuli za kisiasa katika taifa letu baada ya kuona kwamba sasa mikutano ya hadhara ambayo ni eneo muhimu sana kwa vyama vya siasa kuweza kufikisha sera, kuweza kuikosoa serikali Na kutoa mwelekeo wa taifa letu katika siku zijazo. Hali hii imekuwa imepotea kwa takriban miaka 6. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi hiki sasa, Watanzania wataona vyama vya siasa vikienda katika mikutano ya hadhara, vikinadi sera, vikiomba kuungwa mkono na Watanzania, lakini pia tukiikosoa serikali kwa nia njema ya kulijenga taifa letu. Vyama vya siasa ni muhimili muhimu sana wa demokrasia katika nchi. Vyama vya siasa ni muhimili pia katika ujenzi wa maendeleo ya taifa letu. Unapokuwa na chama cha siasa kimoja kwenye nchi, hawawezi kuona makosa wanayoyafanya, hawawezi kuona kasoro zinazotokea kwenye nchi. Lakini unapokuwa na vyama vingi, unatanua wigo wa kuzungumza kwa nia njema ya taifa. Kwa hiyo vyama vya siasa ni kama kioo kwa chama ambacho kimeunda serikali. Chama cha siasa ambacho kinapata nafasi ya kuongoza nchi hawawezi kuwa kama malaika, kwa sababu bado ni wanadamu, ni watu wale wale. Kwa hiyo wana makosa kama wana makosa wengine. Kwa hiyo kimsingi tunapokuwa tumetanua wigo wa kisiasa kwa kutoa fursa kwa vyama vya siasa kuweza kunadi sera zao, kuweza kueleza mambo ya maendeleo ya nchi, kuweza kukosoa pale serikali inapokosea. Nadhani mnaona, mnashuhudia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hili la sasa, bunge ambalo kwa asilimia 99 lina wanachama na wabunge kupitia chama cha CCM. Bunge limekuwa halina mvuto. Bunge limekuwa halisemi kasoro zilizopo kwenye nchi. Bunge limekuwa butu, ni kwa sababu hakuna wabunge wanaotoka kwenye vyama vingine vya siasa. Tunataraji sasa mara baada ya kuondolewa kwa zuio hili la mikutano ya hadhara, ambayo sisi kwetu vyama vya siasa ni kama nyenzo muhimu ya kuweza kuwaunganisha Watanzania na kuwaomba waweze kuungana na sisi katika hoja zetu, lakini pia kuungana na sisi wakati wa uchaguzi kutupa fursa ya kuweza kuongoza taifa hili. Kwa hiyo tunatoa shukrani, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutembea kwenye maneno yake, lakini kuwa msikivu. Kuwa msikivu kwa sababu mara kadhaa chama chetu kimekuwa kikimuomba, kikimshauri na kumtaka Mheshimiwa Rais kwamba haheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haheshimu sheria za nchi, lakini pia ajenge misingi bora ya ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Profesa Lipumba, mwenyekiti wa chama chetu, mara kadhaa amekuwa akimshauri Rais ajiwekee malengo mara baada ya kipindi chake cha kuongoza taifa hili, awe ni miongoni mwa rais ambao watakuwa wamejijengea heshima, na hasa kwa profesa amekuwa akisema kumekuwa na zawadi ama tuzo ambayo imekuwa ikitolewa inaitwa tuzo ya Mo Ibrahim. Tuzo hii ya Mo Ibrahim inatolewa kwa marais wastaafu wa Afrika ambao katika kipindi chao cha uongozi wameweza kutekeleza shughuli zao kama viongozi wa nchi kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, ujenzi wa demokrasia, kujali haki za binadamu na kujenga nchi katika maendeleo ya mmoja mmoja na nchi kwa ujumla. Vipimo hivi ama vigezo hivi vinatumika katika kuwapa tuzo marais wastaafu. Sasa hivi tuna takriban miaka 6 tuzo hii haijapata mtu aliyepewa kwa sababu ya kukosa mtu mwenye sifa hiyo. Kwa hiyo profesa amekuwa akimshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ajiwekee malengo mara baada ya muda wake wa uongozi, basi aweze kupata hii tuzo ya Mo Ibrahim. Tunaendelea kusisitiza kwenye hilo na tunamwombea Mungu aweze kufanikisha hilo, lakini tunahitaji kuona kuanzia sasa mara baada ya zuio hili kuondolewa, ndugu zetu wa usalama, jeshi la polisi na wengine, na wenyewe pia wawe wasikivu, wafuate sheria za nchi, nawe wasimamizi wa sheria za nchi, na wasiwe watu wa kutabiri na kupanga mikakati ya kuzuia vyama vya siasa visiweze kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tunashauri na kuwaomba vyombo vya usalama, mambo ya kiintelijensia ambayo mara nyingi yamekuwa yakitumika kama njia ya kuzuia baadhi ya mikutano ya hadhara, kwamba unaambiwa mkutano huu hautafanyika kwa sababu ya kiintelijensia zilizoonekana na jeshi la polisi. Sasa hizi sababu za kiintelijensia tunahitaji zitumike kuifanya mikutano ya hadhara ifanyike na sio kuizuia. Hiki ndio kitu ambacho tunahitaji kukiona kuanzia sasa.
Na tunaomba vyombo vya usalama wa Tanzania kwa ujumla tuweze kuungana na Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu, lakini pia tunawaomba Watanzania kwa ujumla waweze kutuunga mkono, hasa CUF Chama cha Wananchi, ambao ndio tumekuwa muhimili wa mageuzi ndani ya taifa letu, tumekuwa ndio muhimili wa kudai haki ndani ya taifa letu, na tumekuwa muhimili wa kuhakikisha demokrasia inajengwa ndani ya taifa letu. Tunawaomba Watanzania kwa ujumla watuunge mkono, na hivi sasa tumetoa wito kwa viongozi wetu wa matawi, viongozi wetu wa kata, viongozi wetu wa wilaya, mara baada ya kuondolewa kwa zuio hili, basi waitishe mikutano ya hadhara katika maeneo yao, na sisi viongozi wa kitaifa tutakuwa tayari kwenda kuhudhuria mikutano hiyo na kuweza kuhutubia. Na tunawashukuru sana ndugu zetu wa wilaya ya Ubungo ambao mara baada ya kuondolewa kwa zuio hili wakaona kuna umuhimu wa kuitisha mkutano wa hadhara. Na leo tunao hapa, tunaye katibu wetu hapa wilaya ya Ubungo ambaye wapo kwenye mchakato kwa siku ya kesho kufanya mkutano hadhara pale Manzese. Tunawashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito huu, na tunaomba viongozi wetu wengine wa wilaya waige mfano huu wa ndugu zetu wa Ubungo kwa kuweza kuitisha mkutano wa hadhara. Tunatarajia kama utamaduni wetu ulivyo, mara baada ya mkutano wa kesho pale Manzese Bakhresa, tunatarajia tutakuwa na mfululizo wa mikutano mingine kutoka kwenye wilaya mbalimbali Dar es Salaam na mikoani kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi, ndugu zangu waandishi wa habari, tulikuwa tunaomba mtufikishie ujumbe wetu kwa Watanzania kwa ujumla kwamba tunawaomba kwa kipindi hiki sasa tushirikiane kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaijenga sote, tunaijenga sote kuyatafuta maendeleo ya taifa letu, tunaijenga sote kujenga misingi mizuri ya demokrasia ndani ya taifa letu. Lakini pia tunaomba sana wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama chetu kuendelea kuhakikisha ya kwamba chaguzi zetu zinafanyika. Tuko kwenye level ya matawi ambayo tumekamilisha katika kipindi cha mwezi huu wa 12 uliopita, lakini sasa tumeingia mwezi Januari, tunatarajia kuanza chaguzi zetu kwenye ngazi ya kata na baadaye wilaya kabla tujahitimisha kwenye ngazi ya taifa pale mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo tunawapa hamasa, tunatoa wito wa kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuionesha kwamba sasa tunatamani kuona nchi yetu inajengwa. Mikutano ya ndani itafanyika na mikutano ya hadhara itafanyika, na ndugu zetu wa usalama na hasa jeshi la polisi wapate kutambua ya kwamba mikutano ya hadhara ambayo tunaenda kuitisha, hatuendi kuomba ruksa kwao, bali tunatoa taarifa kwamba tutafanya mkutano sehemu fulani. Kwa hiyo pasitokee maafisa wa jeshi la polisi wakazuia mikutano yetu wakidai kwamba wanataka sisi tuombe kibali. Hatuombi kibali kwenye swala la mikutano ya hadhara, bali tunatoa taarifa, na jeshi la polisi ni wajibu wao kuilinda mikutano hiyo, kuwalinda viongozi na kuwalinda wananchi ambao wanahudhuria kwenye mikutano hiyo. Tunaahidi na tunawaahidi wa Tanzania kwamba tutafanya mikutano ya hadhara ambayo itakuwa na tija kwa taifa letu. Hatutafanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kutoa kashfa, kuwakashifu wa Tanzania, kuwakashifu viongozi wa serikali au vyama vingine. Tunahitaji kujenga demokrasia ya kweli, tunahitaji kutafuta maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo mikutano yetu itakuwa ni mikutano ya kunadi sera za chama chetu. Mikutano yetu itakuwa ni kwa ajili ya kukosoa pale serikali inapokuwa imekosea. Mikutano yetu itakuwa inasimamia ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu. Haya ndiyo mambo ambayo ya msingi ambayo tunahitaji tuyafanye kwa kipindi hiki, lakini pia tunahitaji kuhakikisha kwamba nchi yetu inaondokana katika mkwamo huu wa kiuchumi ambao tumekuwa nao. Hali ya kiuchumi Tanzania imekuwa ni ngumu sana, gharama za maisha zimepanda. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama chama pia kuieleza serikali, kuishauri serikali njia bora ya kuweza kuondoa mkwamo huu wa kiuchumi ambao tunao kwa hivi sasa. Hali imekuwa ni mbaya sana, bakora za CCM zimekuwa ni kubwa, hali ni ngumu. Dar es Salaam sasa hivi kilo moja ya mchele mzuri ni shilingi 3200 mpaka 3700. Hii ni hali mbaya sana ya kiuchumi. Tunahitaji kuzungumza na Watanzania, tunahitaji kuiambia serikali, kuishauri serikali njia bora ya kujenga uchumi katika taifa letu na kuhakikisha mfumuko wa bei unashuka ndani ya taifa letu, bei za mafuta zinashuka, bei za vyakula zinashuka ili kuleta unafuu kwa Watanzania. Sambamba na hilo lakini pia kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao ni wakulima, ambao ndio muhimili katika taifa letu, wakulima wanapata pembejeo kwa wakati, wakulima wanapata pembejeo kwa bei nafuu, lakini pia tunawasaidia katika kupata masoko ya bidhaa zao ambazo wanazalisha katika mazao yale ya biashara. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, Kwa siku ya leo tulikuwa tumekuja kuambia haya kwamba tunawatakia Watanzania heri ya mwaka mpya, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutembea kwenye maneno yake, lakini kwa kuheshimu katiba na sheria za nchi kwa kuweza kuondoa zuio hili la mikutano ya hadhara. Lakini pia kama ambavyo nimesema awali kwamba tuko ndani ya uchaguzi wa ndani ya chama, kwa hiyo tunatoa wito pia kwa wanachama wetu siku ya leo, huu mwaka ni mwaka ambao tunaenda kuhitimisha uchaguzi wa ndani ya chama ifika mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo watumie fursa hii pia sasa ya kuwa huru, ile hofu ambayo wamekuwa nayo Watanzania na hasa wanachama wetu juu ya kuwepo kwa siasa ndani ya chama chetu, basi sasa wawe huru kwamba sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezungumza kwa maneno yake kwamba ataheshimu katiba, ataheshimu sheria za nchi na anaruhusu sasa ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu. Kwa hiyo wanachama wa chama chetu wawe huru, wajenge matawi imara, wajenge kata imara, wajenge wilaya imara. Tutakapofika mwaka 2024 tuingie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, twende tukashinde vijiji na vitongoji, twende tukashinde mitaa, na mwaka 2025 tuingie katika uchaguzi mkuu, tuende tukashinde udiwani, tutengeneze halmashauri, tukapate viti vingi vya ubunge na hatimaye tuweze kuunda serikali ya taifa letu. Tunaamini ya kwamba katika kipindi hiki kifupi ambacho kimebaki, hatuwezi kuweka wazi mchakato wa kupatikana kwa katiba ya nchi kwa kipindi hiki kifupi, lakini Chama cha Wananchi CUF kinaamini kwamba pamoja na kwamba tuna matatizo, tuna mahitaji makubwa ya katiba, lakini tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Kwenye rasimu ya tume ya Jaji Warioba kuna sura nzima imeelezea muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tunahitaji kipindi hiki serikali isimamie kwa kushirikiana na vyama vya siasa na Watanzania kwa ujumla na taasisi nyingine, wadau wa maendeleo na siasa katika nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaunda tume huru kabla ya mwaka 2024-2025. Tunahitaji kuona chaguzi zinasimamiwa na tume huru ya uchaguzi mwaka 2024, mwaka 2025, na sio halmashauri ama wakurugenzi wa halmashauri wasimamie chaguzi za serikali za mitaa. Tunahitaji chaguzi zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi mwaka 2024, 2025. Kwenda kuunda tume huru ya uchaguzi ni jambo jepesi kuliko kwenda kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Tukianza sasa mchakato wa katiba mpya mwaka 2025 tutafika tukiwa tujakamilisha. Na hatuwezi kusogeza mbele uchaguzi mkuu. Lazima tufanye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa hiyo jambo jepesi ni kuunda tume huru ya uchaguzi ambayo ni nyepesi kuiunda kwa sababu mpaka sasa tayari muundo wa tume hiyo umeshawekwa kupitia kwenye ile rasimu ya tume ya Jaji Warioba. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kuweza kuzisimamia hili swala la tume huru ya uchaguzi, na tukifika mwaka 2024-2025 tuweze kufanya chaguzi zikiwa zimesimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, twendeni tukafanye siasa za chama chetu, twendeni tukafanya siasa zenye kuleta tija katika chama chetu na taifa kwa ujumla, na tuhakikishe mwaka 2024-2025 na sisi tunapata nafasi ya kuunda serikali. Baada ya kusema niwashukuruni sana, lakini pia nilikuwa nataka nitoe nafasi kwa katibu wangu wa wilaya ya Ubungo ambaye yeye kwa siku ya kesho ameweza kutuandalia mkutano wa hadhara pale, angalau aweze kutoa neno hapa la kuweza kutoa taarifa ya mkutano huo, mkutano unafanyikia wapi na nini kinaendelea kwenye mkutano huo. Karibu.
Ndugu wanahabari, karibuni katika ukumbi wetu wa habari. Hamisi Shabani Mloo, kiongozi, mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, katibu wa jumuiya na mwenyekiti wa jumuiya wazee taifa. Msikilize habari inayotokea kwa Chama cha Wananchi CUF, naibu akiongea na nyinyi muda huu na saa hii kuagea taarifa nini kinachojiri na nini kinachoendelea katika ofisi za Chama cha Wananchi CUF. Karibu Mheshimiwa Naibu. Hao ndio wanahabari walioingia katika ukumbi huu wa Hamisi Shabani Mloo kuja kukusikiliza kwa yale ambayo uliowaitia katika muda huu. Karibu Mheshimiwa Naibu.
Asante sana. Asante ndugu waandishi wa habari, karibuni sana tena kwa mara nyingine kwenye ukumbi wetu huu wa Shabani Hamisi Mloo. Tumewaita tena leo kama ilivyokuwa ada kwa chama chetu, tunapokuwa na taarifa basi kuweza kuwasiliana na nyinyi kuweza kufikisha ujumbe kwa umma.
Awali ya yote kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kwa wazima na salama na leo tumeweza kukutana kwenye ukumbi huu. Lakini pia nitumie fursa hii kuweza kuwapa heri ya mwaka mpya mwaka 2023. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwenye mwaka huu tuweze kuwa wazima na salama na tuweze kufanikisha malengo yetu ya mmoja mmoja, lakini pia malengo ya nchi kwa ujumla. Kuna wenzetu ambao tulikuwa nao katika mwaka uliopita, mwaka 2022, walitamani na wenyewe pia wangekuwepo kwenye mwaka huu tungekuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi kuendelea kuishi na tumeweza kuuona mwaka 2023. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu, lakini pia na kujipongeza kuweza kuuona mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mnafahamu, kila mwaka unapofika taasisi ama mtu unakuwa na malengo. Unakuwa na malengo ya kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huo kuna mambo unaweza kuyafikia. Tulikuwa na mwaka 2022, tumeweza kuwa na malengo ambayo tulitamani kuyatimiza katika mwaka 2022 kwa malengo ya kisiasa, lakini pia malengo ya kiuchumi ndani ya vyama vya siasa, lakini pia kwa nchi kwa ujumla. Kwa siku ya leo, pamoja na mambo mengine, kubwa zaidi ilikuwa tunataka kuwakumbusha na kuwaomba Watanzania kwa ujumla kuendelea kukiunga mkono chama chetu, Chama cha Wananchi CUF, kiweze kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2024-2025 na tuweze kutimiza malengo yetu ya kuweza kuchukua hatamu za dola. Kama mnavyofahamu, tuna karibu miaka 6 sasa shughuli za kisiasa kwenye taifa letu zilikuwa kama zimepigwa kufuli. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutanabai na kutambua kwamba kuna umuhimu wa kufuata sheria na katiba ya nchi yetu. Vyama vya siasa kwa takriban miaka 6 tumekuwa hatufanyi mikutano ya hadhara. Tumekuwa hatufanyi mikutano ya hadhara baada ya zuio lililokuwa limewekwa na rais aliyekuwa amemtangulia Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya kupiga mayowe na kelele kwa muda mrefu, na chama chetu kupitia mwenyekiti wetu wa taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mara kwa mara amekuwa akiongea na waandishi wa habari, akiongea na Watanzania kwa ujumla, akiongea na mabalozi wa mataifa mbalimbali ili kuweza kushinikiza kuondolewa kwa zuio la mikutano ya hadhara. Na leo hatimaye Mheshimiwa Rais ameweza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa 19 Ikulu Dar es Salaam, na pamoja na mambo mengine kupitia kikao kile Mheshimiwa Rais ameweza kuondoa zuio la kufanyika kwa mikutano ya hadhara. Naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF. Tupo kwenye kipindi cha uchaguzi wa ndani ya chama. Tumekuwa tukifanya uchaguzi ndani ya chama tangia mwezi Mei mwaka jana, na tunatarajia kukamilisha uchaguzi wetu wa ndani ya chama mwaka huu 2023 ifikapo mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii pia ya kuondolewa kwa zuio la mikutano ya hadhara, ni vema wanachama wetu sasa wakajenga hamasa kuhakikisha kwamba mikutano inaandaliwa kwenye ngazi ya matawi, kwenye ngazi ya kata na wilaya, na kuweza kuwahamasisha Watanzania kuendelea kukiunga mkono chama chetu. Watu walikuwa wamekata tamaa na shughuli za kisiasa katika taifa letu baada ya kuona kwamba sasa mikutano ya hadhara ambayo ni eneo muhimu sana kwa vyama vya siasa kuweza kufikisha sera, kuweza kuikosoa serikali na kutoa mwelekeo wa taifa letu katika siku zijazo. Hali hii imekuwa imepotea kwa takriban miaka 6. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi hiki sasa, Kwa kipindi hiki Watanzania wataona vyama vya siasa vikienda katika mikutano ya hadhara, vikinadi sera, vikiomba kuungwa mkono na Watanzania, lakini pia tukiikosoa serikali kwa nia njema ya kulijenga taifa letu. Vyama vya siasa ni muhimili muhimu sana wa demokrasia katika nchi. Vyama vya siasa ni muhimili pia katika ujenzi wa maendeleo ya taifa letu. Unapokuwa na chama cha siasa kimoja kwenye nchi, hawawezi kuona makosa wanayoyafanya, hawawezi kuona kasoro zinazotokea kwenye nchi. Lakini kunapokuwa na vyama vingi, unatanua wigo wa kuzungumza kwa nia njema ya taifa. Kwa hiyo vyama vya siasa ni kama kioo kwa chama ambacho kimeunda serikali. Chama cha siasa ambacho kinapata nafasi ya kuongoza nchi hawawezi kuwa kama malaika, kwa sababu bado ni wanadamu, ni watu wale wale. Kwa hiyo wana makosa kama wana makosa wengine. Kwa hiyo kimsingi tunapokuwa tumetanua wigo wa kisiasa kwa kutoa fursa kwa vyama vya siasa kuweza kunadi sera zao, kuweza kueleza mambo ya maendeleo ya nchi, kuweza kukosoa pale serikali inapokosea. Nadhani mnaona, mnashuhudia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hili la sasa, bunge ambalo kwa asilimia 99 lina wanachama na wabunge kupitia chama cha CCM. Bunge limekuwa halina mvuto. Bunge limekuwa halisemi kasoro zilizopo kwenye nchi. Bunge limekuwa butu, ni kwa sababu hakuna wabunge wanaotoka kwenye vyama vingine vya siasa. Tunataraji sasa mara baada ya kuondolewa kwa zuio hili la mikutano ya hadhara, ambayo sisi kwetu vyama vya siasa ni kama nyenzo muhimu ya kuweza kuwaunganisha Watanzania na kuwaomba waweze kuungana na sisi katika hoja zetu, lakini pia kuungana na sisi wakati wa uchaguzi kutupa fursa ya kuweza kuongoza taifa hili. Kwa hiyo tunatoa shukrani, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutembea kwenye maneno yake, lakini kuwa msikivu kwa sababu mara kadhaa chama chetu kimekuwa kikimuomba, kikimshauri na kumtaka Mheshimiwa Rais kwamba haheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haheshimu sheria za nchi, lakini pia ajenge misingi bora ya ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Profesa Lipumba, mwenyekiti wa chama chetu, mara kadhaa amekuwa akimshauri rais ajiwekee malengo mara baada ya kipindi chake cha kuongoza taifa hili, awe ni miongoni mwa rais ambao watakuwa wamejijengea heshima, na hasa kwa profesa amekuwa akisema kumekuwa na zawadi ama tuzo ambayo imekuwa ikitolewa inaitwa tuzo ya Mo Ibrahim. Tuzo hii ya Mo Ibrahim inatolewa kwa marais wastaafu wa Afrika ambao katika kipindi chao cha uongozi wameweza kutekeleza shughuli zao kama viongozi wa nchi kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, ujenzi wa demokrasia, kujali haki za binadamu na kujenga nchi katika maendeleo ya mmoja mmoja na nchi kwa ujumla. Vipimo hivi ama vigezo hivi vinatumika katika kuwapa tuzo marais wastaafu. Sasa hivi tuna takriban miaka 6 tuzo hii haijapata mtu aliyepewa kwa sababu ya kukosa mtu mwenye sifa hiyo. Kwa hiyo profesa amekuwa akimshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ajiwekee malengo mara baada ya muda wake wa uongozi, basi aweze kupata hii tuzo ya Mo Ibrahim. Tunaendelea kusisitiza kwenye hilo na tunamwombea Mungu aweze kufanikisha hilo, lakini tunahitaji kuona kuanzia sasa mara baada ya zuio hili kuondolewa, ndugu zetu wa usalama, jeshi la polisi na wengine, na wenyewe pia wawe wasikivu, wafuate sheria za nchi, nawe wasimamizi wa sheria za nchi, na wasiwe watu wa kutabiri na kupanga mikakati ya kuzuia vyama vya siasa visiweze kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tunashauri na kuwaomba vyombo vya usalama, mambo ya kiintelijensia ambayo mara nyingi yamekuwa yakitumika kama njia ya kuzuia baadhi ya mikutano ya hadhara, kwamba unaambiwa mkutano huu hautafanyika kwa sababu ya kiintelijensia zilizoonekana na jeshi la polisi. Sasa hizi sababu za kiintelijensia tunahitaji zitumike kuifanya mikutano ya hadhara ifanyike na sio kuizuia. Hiki ndio kitu ambacho tunahitaji kukiona kuanzia sasa, na tunaomba vyombo vya usalama wa Tanzania kwa ujumla tuweze kuungana na Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu, lakini pia tunawaomba Watanzania kwa ujumla waweze kutuunga mkono, hasa CUF, chama cha wananchi, ambao ndio tumekuwa muhimili wa mageuzi ndani ya taifa letu, tumekuwa ndio muhimili wa kudai haki ndani ya taifa letu, na tumekuwa muhimili wa kuhakikisha demokrasia inajengwa ndani ya taifa letu. Tunawaomba Watanzania kwa ujumla watuunge mkono, na hivi sasa tumetoa wito kwa viongozi wetu wa matawi, viongozi wetu wa kata, viongozi wetu wa wilaya, mara baada ya kuondolewa kwa zuio hili, basi waitishe mikutano ya hadhara katika maeneo yao, na sisi viongozi wa kitaifa tutakuwa tayari kwenda kuhudhuria mikutano hiyo na kuweza kuhutubia. Na tunawashukuru sana ndugu zetu wa wilaya ya Ubungo ambao mara baada ya kuondolewa kwa zuio hili wakaona kuna umuhimu wa kuitisha mkutano wa hadhara. Na leo tunao hapa, tunaye katibu wetu hapa wilaya ya Ubungo ambaye wapo kwenye mchakato kwa siku ya kesho kufanya mkutano hadhara pale Manzese.
Tunawashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito huu, na tunaomba viongozi wetu wengine wa wilaya waige mfano huu wa ndugu zetu wa Ubungo kwa kuweza kuitisha mkutano wa hadhara. Tunatarajia kama utamaduni wetu ulivyo, mara baada ya mkutano wa kesho pale Manzese Bakhresa, tunatarajia tutakuwa na mfululizo wa mikutano mingine kutoka kwenye wilaya mbalimbali Dar es Salaam na mikoani kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi, ndugu zangu waandishi wa habari, tulikuwa tunaomba mtufikishie ujumbe wetu kwa Watanzania kwa ujumla kwamba tunawaomba kwa kipindi hiki sasa tushirikiane kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaijenga sote, tunaijenga sote kuyatafuta maendeleo ya taifa letu, tunaijenga sote kujenga misingi mizuri ya demokrasia ndani ya taifa letu. Lakini pia tunaomba sana wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama chetu kuendelea kuhakikisha ya kwamba chaguzi zetu zinafanyika. Tuko kwenye level ya matawi ambayo tumekamilisha katika kipindi cha mwezi huu wa 12 uliopita, lakini sasa tumeingia mwezi Januari, tunatarajia kuanza chaguzi zetu kwenye ngazi ya kata na baadaye wilaya kabla tujahitimisha kwenye ngazi ya taifa pale mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo tunawapa hamasa, tunatoa wito wa kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuionesha kwamba sasa tunatamani kuona nchi yetu inajengwa. Mikutano ya ndani itafanyika na mikutano ya hadhara itafanyika, na ndugu zetu wa usalama na hasa jeshi la polisi wapate kutambua ya kwamba mikutano ya hadhara ambayo tunaenda kuitisha, hatuendi kuomba ruhusa kwao, bali tunatoa taarifa kwamba tutafanya mkutano sehemu fulani. Kwa hiyo pasitokee maafisa wa jeshi la polisi wakazuia mikutano yetu wakidai kwamba wanataka sisi tuombe kibali. Hatuombi kibali kwenye swala la mikutano ya hadhara, bali tunatoa taarifa, na jeshi la polisi ni wajibu wao kuilinda mikutano hiyo, kuwalinda viongozi na kuwalinda wananchi ambao wanahudhuria kwenye mikutano hiyo. Tunaahidi na tunawaahidi Watanzania kwamba tutafanya mikutano ya hadhara ambayo itakuwa na tija kwa taifa letu. Hatutafanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kutoa kashfa, kuwakashifu Watanzania, kuwakashifu viongozi wa serikali au vyama vingine. Tunahitaji kujenga demokrasia ya kweli, tunahitaji kutafuta maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo mikutano yetu itakuwa ni mikutano ya kunadi sera za chama chetu. Mikutano yetu itakuwa ni kwa ajili ya kukosoa pale serikali inapokuwa imekosea. Mikutano yetu itakuwa inasimamia ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu. Haya ndiyo mambo ambayo ya msingi ambayo tunahitaji tuyafanye kwa kipindi hiki, lakini pia tunahitaji kuhakikisha kwamba nchi yetu inaondokana katika mkwamo huu wa kiuchumi ambao tumekuwa nao. Hali ya kiuchumi Tanzania imekuwa ni ngumu sana, gharama za maisha zimepanda. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama chama pia kuieleza serikali, kuishauri serikali njia bora ya kuweza kuondoa mkwamo huu wa kiuchumi ambao tunao kwa hivi sasa. Hali imekuwa ni mbaya sana, bakora za CCM zimekuwa ni kubwa, hali ni ngumu. Dar es Salaam sasa hivi kilo moja ya mchele mzuri ni shilingi 3200 mpaka 3700. Hii ni hali mbaya sana ya kiuchumi. Tunahitaji kuzungumza na Watanzania, tunahitaji kuiambia serikali, kuishauri serikali njia bora ya kujenga uchumi katika taifa letu na kuhakikisha mfumuko wa bei unashuka ndani ya taifa letu, bei za mafuta zinashuka, bei za vyakula zinashuka ili kuleta unafuu kwa Watanzania. Sambamba na hilo lakini pia kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao ni wakulima, ambao ndio muhimili katika taifa letu, wakulima wanapata pembejeo kwa wakati, wakulima wanapata pembejeo kwa bei nafuu, lakini pia tunawasaidia katika kupata masoko ya bidhaa zao ambazo wanazalisha katika mazao yale ya biashara. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa siku ya leo tulikuwa tumekuja kuwaambia haya kwamba tunawatakia Watanzania heri ya mwaka mpya, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutembea kwenye maneno yake, lakini kwa kuheshimu katiba na sheria za nchi kwa kuweza kuondoa zuio hili la mikutano ya hadhara. Lakini pia kama ambavyo nimesema awali kwamba tuko ndani ya uchaguzi wa ndani ya chama, kwa hiyo tunatoa wito pia kwa wanachama wetu siku ya leo, huu mwaka ni mwaka ambao tunaenda kuhitimisha uchaguzi wa ndani ya chama ifika mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo watumie fursa hii pia sasa ya kuwa huru, ile hofu ambayo wamekuwa nayo Watanzania na hasa wanachama wetu juu ya kuwepo kwa siasa ndani ya chama chetu, basi sasa wawe huru kwamba sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezungumza kwa maneno yake kwamba ataheshimu katiba, ataheshimu sheria za nchi na anaruhusu sasa ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu. Kwa hiyo wanachama wa chama chetu wawe huru, wajenge matawi imara, wajenge kata imara, wajenge wilaya imara. Tutakapofika mwaka 2024 tuingie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Twende tukashinde vijiji na vitongoji, twende tukashinde mitaa, na mwaka 2025 tuingie katika uchaguzi mkuu, tuende tukashinde udiwani, tutengeneze halmashauri, tukapate viti vingi vya ubunge na hatimaye tuweze kuunda serikali ya taifa letu. Tunaamini ya kwamba katika kipindi hiki kifupi ambacho kimebaki, hatuwezi kuweka wazi mchakato wa kupatikana kwa katiba ya nchi kwa kipindi hiki kifupi, lakini Chama cha Wananchi CUF kinaamini kwamba pamoja na kwamba tuna matatizo, tuna mahitaji makubwa ya katiba, lakini tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Kwenye rasimu ya tume ya Jaji Warioba kuna sura nzima imeelezea muundo wa tume ya taifa ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tunahitaji kipindi hiki serikali isimamie kwa kushirikiana na vyama vya siasa na Watanzania kwa ujumla na taasisi nyingine, wadau wa maendeleo na siasa katika nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaunda tume huru kabla ya mwaka 2024-2025. Tunahitaji kuona chaguzi zinasimamiwa na tume huru ya uchaguzi mwaka 2024, mwaka 2025, na sio halmashauri ama wakurugenzi wa halmashauri wasimamie chaguzi za serikali za mitaa. Tunahitaji chaguzi zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi mwaka 2024, 2025. Kwenda kuunda tume huru ya uchaguzi ni jambo jepesi kuliko kwenda kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Tukianza sasa mchakato wa katiba mpya mwaka 2025 tutafika tukiwa tujakamilisha. Na hatuwezi kusogeza mbele uchaguzi mkuu. Lazima tufanye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa hiyo jambo jepesi ni kuunda tume huru ya uchaguzi ambayo ni nyepesi kuiunda kwa sababu mpaka sasa tayari muundo wa tume hiyo umeshawekwa kupitia kwenye ile rasimu ya tume ya Jaji Warioba. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kuweza kuzisimamia hili swala la tume huru ya uchaguzi, na tukifika mwaka 2024-2025 tuweze kufanya chaguzi zikiwa zimesimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, twendeni tukafanye siasa za chama chetu, twendeni tukafanya siasa zenye kuleta tija katika chama chetu na taifa kwa ujumla, na tuhakikishe mwaka 2024-2025 na sisi tunapata nafasi ya kuunda serikali. Baada ya kusema niwashukuruni sana, lakini pia nilikuwa nataka nitoe nafasi kwa katibu wangu wa wilaya ya Ubungo ambaye yeye kwa siku ya kesho ameweza kutuandalia mkutano wa hadhara pale, angalau aweze kutoa neno hapa la kuweza kutoa taarifa ya mkutano huo, mkutano unafanyikia wapi na nini kinaendelea kwenye mkutano huo. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mipango na Uchaguzi. Kama ulivyosema, taarifa ya mkutano ni kesho tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mkutano wetu wa hadhara utafanyika katika viwanja vya Manzese Bakhresa, mkutano ambao umeandaliwa na viongozi wa wilaya ya Ubungo ambao ni mimi katibu mwenyewe, pia kushirikiana na kamati ya utendaji na viongozi wa kata. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wote na wapenzi wa chama cha CUF kuja kushiriki mkutano wa hadhara ambao mwenyekiti wa chama taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ndiye ambaye atakayekuwa mgeni rasmi katika uwanja huo. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wote ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, wanachama wote viongozi na pia wanachama wa wilaya zote katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ilala, Kigamboni pia na Kinondoni, hata Mkuranga pia ikiwezekana Morogoro, Tanga wanaweza kufika, sababu mkutano huu tumeanza kutangaza kuanzia jana. Kwa hiyo nakuombeni waandishi wa habari kupitia kikao hiki, tunakuombeni tufikishie sisi habari hizi kwa wanachama wote waweze kufika katika mkutano huo. Kwa hiyo tunawapa taarifa kwamba mkutano wa kesho ni mkutano maalum, ni mkutano ambao umebeba historia ya chama kama alivyosema mkurugenzi wa mipango na uchaguzi kwamba ndani ya miaka 6 hatujawahi kufanya mkutano wa hadhara. Ndio kwa mara ya kwanza baada ya kuondosha zuio, sisi kama wilaya ya Ubungo ndio tutakayekuwa mkutano wa kwanza kuweza kufanya mkutano wa hadhara katika wilaya yetu ya Ubungo katika kata ya Manzese viwanja vya Bakhresa. Kwa hiyo kwa nafasi hii nitoe wito kwa wanachama wote kuweza kuutangaza mkutano huo ili waweze wanachama na wapenzi wa chama cha CUF waweze kuhudhuria kwa wingi kuweza kufika katika mkutano huo. Baada ya kusema kwa kifupi, nasema nashukuru sana kwa sababu mengi kisha azungumza mkurugenzi hapa wa mipango na uchaguzi, nadhani inatosha.
Asante sana.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.